Tumesema vitu viende organized. Tusiseme tu tukasema tunaacha. Wanasema government works on paper. Kwa hiyo na sisi vile vile majukumu, job description.
Mimi nilikuwa napendekeza ndio hilo sasa, ndio pointi yangu imetokea hapo kwenye majukumu. Ili kuyaelewa, lazima ile organization structure ile itatengenezwa. Hawa watakuwa hivi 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 hivi. Kwa hiyo automatically hiki ninachokiongea kitaingia mle ndani.
Yaani iko hivi, wewe tunavyosema ni msemaji, si ndio eh? Afisa mawasiliano.
Sio msemaji, semaji.
Semaji, ni semaji la DEMI.
Ni sawa hicho alichosema afisa semaji.
Tunaposema ni semaji la DEMI, hatuzungumzii kwamba wewe ni Mwanza, tunazungumzia Tanzania
Hiyo sasa ni lugha ya mazoea.
Overall.
mzima. Kwa hiyo haya majukumu, hizi job description tunazozungumzia ni kwa Tanzania mzima. Wewe ni mtendaji wa DEMI Harmony Foundation Tanzania mzima, ndicho tunachokiangalia. Alafu sasa tutakuja tutaangalia kila mkoa kuna wawakilishi wangapi sasa. Tunachokiangalia ni majukumu yetu. Je, tumeyatambua majukumu yetu? Tukasema hatujayatambua majukumu yetu. Tufanyaje ili tuyatambue? Tukaandae job description ya kila mmoja, kwamba wewe ni msemaji la DEMI, nini uzungumze, nini usiseme, wapi useme na wapi usiseme.
Wapi nyamaza.
Ndicho tunachokizungumza.
Mr. Mwenyekiti, mimi nilikuwa na
Ndio.
Moja kwa moja yeye atafanya communication na idara zote, kwa sababu yeye ni nini?
ni president, okay.
Representative. Kwa sababu kule hakuna mhasibu Singida, hakuna nani.
Hakuna msemaji,
Kwa hiyo atakachokutana nacho chochote kile, lazima bwana, mimi nina shida ya kiuhasibu, atawasiliana nani?
Na mwasibu.
Ana shida labda ya kufanya ni mkusanyo kama hivi, kukusanya watu na nini, atawasiliana na wewe.
Mm.
Unaweza ukaona huoni cha kufanya, lakini sehemu yoyote ya organization ili ionekane teamwork, lazima kuwe na mawasiliano, kwa sababu idara sijui nini zote zinafanya kazi kwa kuingiliana.
Lazima ni mengi kwa mwingine.
Sasa mtu asipojua mpaka wake, ndo pale unaona huyu mkuu wa
Ndio shida inaanzia hapo.
ameliwa.
mkoa akaomba, bwana, naomba mwendo kasi zifunguliwe bwana, kwa sababu ya foleni. Anakuja waziri anakuambia yale ni mamlaka yangu, nani aliruhusu?
Waziri anasema
Umesimama na gari.
Nimesema yani kwa sababu ile mimi wakati naangalia ile siku nilicheka kwa sababu watu wengi hatujui division of labor inavyokuwa, na mtu pia hajui mipaka ya mamlaka. Unajua unaweza ukampa mtu cheo afu hajui mipaka yake ni ipi. Anaona kwa sababu mimi naweza kuzungumza, akazungumza. Na ndio maana labda kuna vyuo vya uongozi. Kwa sababu uongozi na mipaka, na hakuna uongozi wowote ambao hauwezi kufanya kazi bila kushirikiana.
Kuna protocol.
Lakini sasa unamapproach vipi yule unashirikiana naye? Kwa mfano mkuu wa mkoa angemwambia Mheshimiwa Waziri wa TAMISEMI, bwana, tunaomba hizi barabara tuzifungue, lisingetokea lile, maana kule ni kudhalilishana, na mkidhalilishana vile mnakosa kuheshimiana. Unaona hasa jamaa anadharau kwa sababu labda ana cheo kikubwa, kumbe ni katika hali tu za kiutendaji.
Hapa tunachokifanya hiki kitu cha masuala ya ukalimani na kitu gani, wasiliana na mtu hivi.
Mawasiliano.
Kwa hiyo ndicho tunachotaka kwamba organization iwe kama organization, pasiwe na dictatorship. Kila mtu awe na majukumu yake. Nafikiri imekaa vizuri.
Hapo sawa.
Lakini
Sasa lengo langu ni nini? Kwa mfano ile mikoa yote inatakiwa iorodheshwe. Tukishaorodhesha ile mikoa, tuangalie je, katika kila mkoa tuna wilaya ngapi?
Ngapi?
Tukishajua tuna wilaya ngapi, hata kata tukiachana nazo. Sababu mtu aliye yule tutakayepata mwakilishi wa wilaya ana uwezo wa kutusaidia kata zile zote akadili nazo.
Kwenye kazi.
Kwa hiyo tukishapata hivyo tunakuja, je, katika hii mikoa tuna wawakilishi katika mikoa mingapi? Mingapi hatuna wawakilishi? Je, katika wilaya ya mkoa, labda mkoa wa Mara, ni wilaya ngapi tuna wawakilishi? Ni wilaya ngapi hatuna wawakilishi? Tukishamaliza hapo sasa, tukija na ule mkeka ni rahisi.
Saa 9 hiyo.
Naomba niongeze vizuri.
Abdalla, angalia muda.
Mfano mimi ni community engagement hivi, si ndio?
ndio.
Ina maana mimi tayari nina deal na jamii, si ndio? Jamii na matukio na wakusanya watu.
Yes. Yes.
Kwa hiyo ina maana huyu anayenirepresent huku Singida, ina maana akiwa na tukio ni inabidi ndo hicho ulichokuwa unakielezea, si ndio?
Unawasiliana naye.
Yeah.
Haya, sasa je, kwenye swala la mawasiliano tunawasiliana naye nini? Sijui niko sawa. Yaani yeye anakuwa anahusika kwenye anyway, kwa sababu umesema utazitoa tutazielewa zaidi. Sijui.
Yeah.
Kuna sehemu mmepituka, tuweke sawa kabla tujashikwa na mkono wa sheria.
Yeah.
Lakini pia kama kuna kitu kinataka marekebisho na tuna channel wapi kitu hiki, twende sawa.
Mimi niongeze mtu mwingine.
Kwa demokrasi wetu kwamba kuwe na hiyo timu ya watu watatu, kuwe na katibu wa Demi Harmony Foundation, kuwe na mwanasheria, lakini kuwe na mhariri.
Na kuwe na mhariri.
Hapo sawa.
Na tunawapa muda gani? Maana kazi ndo tumeshaanza rasmi leo. Kwanza si leo, yani tuko kazini.
Yeah, leo tunakata utepe.
Demi hapa, Demi anajua tuna wafanyakazi.
Na mjumbe alitoa wazo zuri la kwamba madam alipokuwa na sign hivi vitu alikuwa anajua fulani anafanya nini.
Leo
Kwa hiyo tuna mawasiliano za labda chief executive anaweza akaanza naye kwamba bwana, katika kikao tuliamua jambo hili.
Yeah.
Ile minute ya kikao ingawa utamtumia, lakini hilo kama kubwa unamwambia bwana, hili tulilifikiria hivi.
Sawa.
Sasa tunaomba utupe mwongozo wako. Akisema mnaweza kuendelea, sasa chief executive hapo utalifanyia kazi.
Sawa. Karibu.
Akisema anaweza kuandaa sisi tukazianalyze
Mi nadhani yeye
15 tuwe tumeshazipata.
picha ya kuweka kwenye mbao.
Sawa sawa.
sawa.
Sawa eh?
15, mwezi wa 5.
Mpaka tarehe 15 tuwe tumesha finalize.
Sawa.
Sawa.
One day.
Cha mbao.
Lakini pia mimi
Nitahitaji kupata positions za kila mtu kusudi niweze kuzitoa hizo job description ambazo nitashare na mwenyewe wewe kwanza, alafu thereafter ukishaziangalia then utanipa kibali na CEO utanipa kibali cha kuweza kushare na ndugu zangu wengine ambao tuko nao kwenye at least kwenye level the same level department.
nadhani itabidi kabla ya kuanza kuandaa ufanye mawasiliano na chairman ili kujua pia ile reporting line, kwa sababu utakapokuwa umempangia mtu majukumu, unajua sasa haya majukumu yake anakuwa anafanya kazi, huyu anatakiwa ataripoti kwa fulani, huyu na huyu na huyu na huyu wako kwenye level moja, lakini
Na ndio maana, yes, na ndio maana
Huyu anawajibika kwa huyu.
hawa
yaani ndio maana nikasema mimi nacho kwa experience yangu ndogo nilikuwa najua kwamba hapa tulitakiwa tuwe tayari tuna organizational structure ambayo iko hapa formal, watu wanaijua. Lakini pia leo ingekuwa ni siku muhimu sana kwa wewe kugawa job description. Unapogawa kitambulisho unagawa na job description.
Unagana.
That was supposed to be that. Na hiyo huwa inafanywa mara nyingi na yule company secretary. Inategemeana na organization yenyewe.
Wewe.
Unaelewa? Sasa yule company secretary akishazi prepare, kitu cha kwanza anazi return kwa CEO. CEO na founder wanaangalia, wakiangalia then zile job descriptions zinapita kwa department ya legal, zikitoka legal zinaenda kwa auditors, then baadaye sasa kama kutakuwa na mtu mwingine wa kuweza kuzi approve, baadaye zitarudi kwa ajili ya kufanyaje, kuzigawa, kufinalize na kuprint.
finalize na print.
Kwa hiyo mimi niliogopa kufanya hivyo kwa sababu nisiseme sana.
Basi.
Mimi niko ni Njombe, Njombe mji. Nenda katembea zile shule za msingi na sekondari, nikawapimia wakuu wa shule, maana si ndio unawajua vizuri hao watu. Wakinipa ile takwimu inakuwa rahisi. Kwa shule ambayo nafundisha nawajua, lakini shule nyingine ambayo sifundishi siwajui, kwa lazima mkuu wa shule anipe ile orodha yao.
Wamejitolea ni wangapi?
Mi naomba niboreshe kwenye.
Kwa inakuwa rahisi zaidi.